You are mighty, Holy King of glory. You are mighty, my Father, mighty Lord. Hakuna mwingine kama wewe. We honor you, King of glory. We worship you, my Father, mighty Lord. We acknowledge your presence in this service, my Father. We acknowledge your presence in this service, oh Lord. In the mighty name of Jesus. Ninakuomba tu Mfalme wa amani, ukachukue nafasi ya kwanza Bwana, hata tunapoanza ibada ya siku ya leo, chukua nafasi ya kwanza, my Father. Onekana Mungu wa Israeli. Tuongoze, my Father, sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Tuongoze Mungu wa Eliya, tuongoze Baba, tuongoze. Ongoza ibada hii Jehova, ongoza ibada hii Mungu wa Israeli, tuongoze Mungu wa Ibrahimu, maana bila wewe hatuwezi Baba, hatuwezi bila wewe Yesu, hatuwezi bila wewe Masia wangu, hatuwezi bila wewe Jehova. Nakuomba tukaonekane Bwana, ukatushike Mungu wa Israeli, ukatutembelee mahali hapa Bwana, wachilia Roho wako Mtakatifu Baba akatembee ndani ya ibada ya siku ya leo, malaika wako akashuke Bwana, utukufu wako ukaonekane Jehova katika ndani ya ibada ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. You are mighty, Almighty Father. Ninapotoa Masia, inuka kinyume na kila mipango yote ya shetani. Ninainuka kinyume na mipango yote ya giza. Ninainuka kinyume na mitane yote Jehova ambayo imeweza kumetuma mahali hapa Jehova. Nainuka kinyume nacho asubuhi ya leo. Kila maroho ambazo Baba yako zinaweza kuwa zimetuma Bwana kinyume na ibada ya siku ya leo. Ninapinga kwa jina la Yesu, ninazipinga asubuhi ya leo, ninapinga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ninanyamazisha kila maroho ambayo inaweza kuwa imetoka kuzimu, imetoka makaburini, imetoka nchi kavu, ninanyamazisha kwa jina la Yesu, imetoka baharini, nanyamazisha kwa jina la Yesu. The mighty name of Tuma moto damu ya Yesu. Natekwa kila mitego yote ya adui. Ninatekwa kwa jina la Yesu. Natekwa, natekwa, natekwa katika jina la Yesu. Natekwa kila mitego yote kwenye anga, anga ya sifa Jehova Masia, mitego yote ambayo imetegwa kwenye anga ya sifa asubuhi ya leo, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Natekwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, natekwa kwa damu ya Yesu. Mighty Father, mighty Lord, kwanga ibada ya siku ya leo, ninajua kuna mitego ya kufunga watoto wako Bwana, wasiweze kuingia kwa ibada ya siku ya leo, na hizo mitego majira haya, ninatuma moto damu ya Yesu, ninatekwa asubuhi ya leo, ninachoma, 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 ninateketeza kila kazi za adui, ninateketeza kila mishale ya adui, ninateketeza asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mitego kwenye anga ya kuabudu mahali hapa, mitego kwa kanisa hili, mighty Lord, ambayo imetuma kufunga watoto wako Bwana, wengine wazuiliwe Jehova Masia, ili wasiingie kwenye ibada Jehova. Kila mitego yote ya adui, kila ila na njama za shetani, natekwa asubuhi ya leo, nakamata na kusambaratisha katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Nataka tu kila mtu aende kwenye anga, tembea kwenye anga asubuhi ya leo, wote twende kwenye anga, anza kupromota mipango ya adui, sambaratisha kazi zao, teka nyara mipango yao asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vizuizi, mighty Father, vizuizi, mighty Lord, vya kuzuia wamama kuingia kanisani, vya kuzuia wazee kuingia kanisani, vya kuzuia vijana kuingia kanisani, vya kuzuia watoto kuingia kanisani, kila mitego, kila vizuizi, anza kuiondoa asubuhi ya leo. Tunaiondoa kwa jina la Yesu, tunaiondoa asubuhi ya leo. Ondoa kila vizuizi, ondoa mahali ambapo uko majira haya, enda kwenye anga sasa, anza kupromota kazi za adui. Poromosha, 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 poromosha kazi za adui, vunja kila ila na njama za shetani katika jina la Yesu. Kuna watu ambao majira haya wamezuiliwa na shetani wasiingie hata kwa ibada ya siku ya leo. Nasi mamlaka ya damu ya Yesu, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma.
Jina la Yesu, kila vizuizi Bwana vilivyoinuliwa kwa maisha yao ili wasiweze kukutumikia, naitisha moto ukachome na kuteketeza kila vizuizi asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, you are mighty, almighty Father. Hakuna mwingine kama wewe, unaweza na unatosha Jehova. Na kuomba asubuhi ya leo, fungua waimbaji Bwana, fungua waombezi Jehova, fungua wana ambao Baba yangu wamelemewa na mizigo ya maisha, watembelee asubuhi ya leo, watembelee, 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 watembelee mighty Father, watembelee kila mizigo ambayo Bwana wametwika na mwovu shetani. Hiyo mizigo naiondoa, naondoa hiyo mizigo asubuhi ya leo, naiondoa kwa jina la Yesu. Maisha yao ambayo Bwana imetekwa nyara na mwovu shetani, hiyo maisha asubuhi ya leo nayafungua kwa jina la Yesu. Hizo roho za kukataliwa nazikemea kwa jina la Yesu. Hizo roho za kukataliwa nakemea, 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 nakemea asubuhi ya leo. Hizo roho za backsliding, roho za kuwarudisha nyuma, nakemea kwa jina la Yesu. Hizo roho za stagnation, mighty Father, ndani ya maisha yetu nakemea kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia asubuhi ya leo, hakuna hiyo roho ya stagnation, hakuna hiyo roho ya backsliding, hakuna hiyo roho ya magonjwa ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa hiyo hali asubuhi ya leo, kataa, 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 kataa kila kizuizi ambacho kinazuia maisha yako, kinazuia nyumba yako, kinazuia mafanikio yako, kila vizuizi asubuhi ya leo tunaviondoa kwa jina la Yesu. I just want someone to pray. Pray, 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 pray. Omba tu mahali ambapo uko. Ni wakati wa maombi. Hiyo masaa ni wakati wa kujipeleka kwa Bwana. Jipeleke tu kwa Jehova. Tumia muda huu vizuri sana. Haujui kesho ni lipi ambalo linaenda kujitokezea. Enda mbele za Bwana. Wacha kuangalia mwenzako. Jimimine tu mbele za Jehova. Mambo mengi yanatulemea kwa sababu hatuwezi hata tukaomba. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hata mwezi mkaomba tu kwa wanao peke yake. Wewe umeingia kwa nyumba ya Bwana, tafuta uso wa Bwana, weka ulinzi kwa maisha yako, jiweke ulinzi, weka ulinzi, vunja na kusambaratisha kila mipango yote ya shetani, mitego ambayo amekutegea asubuhi ya leo haina nguvu na mamlaka kwa jina la Yesu. Hata kama imechukua muda, ninajua Bwana anatenda, ninajua Bwana anaweza, na siku ya leo Bwana anaweza, Yesu anaweza.
Umesema ya kwamba yote ambayo yamenilemea wewe unayeweza Bwana. Naleta ndoa yangu mikononi mwako, naleta kazi ya mikono yangu mwako mikononi asubuhi ya leo, naleta afya yangu mwako mikononi, naleta uzima wangu mwako mikononi, naleta watoto wangu mikononi mwako. Kila kitu chote Bwana nakileta kwako Baba, mahali ambapo naona siwezi. Yesu umesema ya kwamba utaniwezesha. Ni wapi ambapo huwezi? Ni huduma ambayo iwezi, ni kuimba, ni kuomba, ni ndoa, ni biashara, ni kazi ama ni nini? Ni nyumba yenu ama ni boma lenu? Mwambie Bwana, hakika naleta boma letu mikononi mwako, nikikabidhi mama yangu mwako mikononi, naombea mandugu na madada zangu asubuhi ya leo. Naomba neema na kibali juu ya nyumba yetu, naomba neema na kibali juu ya familia yetu, naomba hiyo neema, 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 ninaomba hiyo neema na kibali Baba katika boma letu, yale ambayo walinena Bwana kinyume na nyumba yetu, mighty Lord, ninakanusha asubuhi ya leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, maana umeniambia ya kwamba umenipa nguvu na uwezo na mamlaka asubuhi ya leo ya kuharibu na kuteketeza kila kazi zote za shetani, ya kusambaratisha kila mipango yote ya adui nami kwa nguvu na mamlaka nasambaratisha asubuhi ya leo kila mipango yote ya adui. Walimwaga damu za wanyama wakafunga maisha yetu, nami ninawaendea asubuhi ya leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, damu ambayo inanena, damu ambayo iko na nguvu na mamlaka. Asubuhi ya leo nawaendea asubuhi ya leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nikivunja nira zao, nikivunja ngome zao, niking'oa ngome zao, ngoma za ukoo wa Shimuli nazing'oa kwa jina la Yesu. Madhabahu ya ukoo wa Shimuli nayang'oa kwa jina la Yesu. Nateketeza ufalme asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila vizuizi, mighty Lord, ambao waliweka kwa familia yangu ili yangu Josiah tusifanikiwe kwa maisha, hizo vizuizi naviondoa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naondoa hizo vizuizi asubuhi ya leo, navunja mamlaka yao, madhabahu yao asubuhi ya leo ninaiteketeza kwa moto, nateketeza, nateketeza kwa moto asubuhi ya leo. Walitupata na nyota zetu, lakini asubuhi ya leo natangaza neema ya ajabu ikashuke kwa hiyo familia, ikashuke kwa hiyo boma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, nataka mtu mmoja akiri na kinywa chake ya kwamba mahali ambapo alisema hautaenda, unataka nikupeleke huko, katika jina la Yesu. Walisema Barua yetu asubuhi ya leo ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu mpendwa, damu ya Yesu peke yake. Hiyo damu ya Yesu itamaliza magonjwa, hiyo damu ya Yesu itamaliza wachawi, hiyo damu ya Yesu itangamiza kila mishale ya adui. Damu ya Yesu Kristo, nataka tunene, uite damu ya Yesu mahali ambapo uko, ita damu ya Yesu, usinyamaze. Nataka nione kila mmoja ameingia kwenye maombi, anaitisha damu ya Yesu. Kwa nini tunateseka? Ni kwa sababu hatuna barua ya kupita katikati ya wachawi, hatuna barua ya kupita katikati ya waganga na washirikina, hatuna barua, hatuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu peke yake itakuvusha ng'ambo ingine. Damu ya Yesu peke yake itaponya magonjwa yako. Damu ya Yesu peke yake itangamiza laana, itang'oa kila madhabahu iliyowekewa kwa familia yenu, iliyoinuliwa katika familia yenu. Damu ya Yesu peke yake, the blood of Jesus, the blood of Yahweh, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo magonjwa yanapona. Kwa damu ya Yesu Kristo ushindi tumepata. Kwa damu ya Yesu Kristo tutapenya katikati yao, tutapenya, Enenda pamoja nasi hata tunapoendelea mbele. Enda pamoja nasi, enda pamoja nasi, tutangulie Yesu mwana Mungu, maana umesema kwa neno lako, unapotutangulia Bwana unasawazisha kila milima na unaziba kila mashimo. Nenda ukazibe mashimo mbele yetu, nenda ukazibe mashimo Bwana, nenda ukasawazishe kila milima iliyo mbele yetu, mighty Lord, milima ya huduma Bwana, nenda ukaisawazishe, nenda ukafunike Baba kila mishimo ya mashimo ya huduma, nenda ukayaziba siku ya leo kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani. Unaweza Simba wa Yuda, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa jina la